Mara baada ya mnyama Simba kumfunga goli 1-0 Wydad Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni zamu ya Young Africans sasa. Wananchi wanatupa karata yao ya kwanza kule Nigeria dhidi ya Rivers United. Historia inajieleza, lakini tuachane na rekodi zinawekwa ili zivunjwe. Wanalipi la kufanya kwenye uwanja wa ugenini dhidi ya Rivers, robo finali kombe la shirikisho barani Afrika? Kelly, umesikia alichokifanya mtani wako ndugu yangu?
Nimekiona, ila hakustahili kupata hilo goli moja. Simba alitakiwa ashinde zaidi ya magoli matatu.
Alistahili vipi?
Katika kitu ambacho Simba makosa ambayo atakuja kuyajutia ni mechi ya leo, na ukweli lazima usemekane. Katika kikosi chote walichokianzisha, backlines ndio wamecheza, katikati kulikuwa hakuna kitu, hakuna muunganiko, wala mbele kulikuwa hakuna muunganiko. Saido amewanyima magoli mengi sana. Kuna kitu kocha anatakiwa angalia, simforce Saido kucheza namba 10. Ni kama namba 10 Saido anaforsiwa kucheza inamkataa. Aangalie hicho kitu. Kingine bwana, yule Zola ni mtu na nusu.
Arsene Zola.
Yeah, Zola ni mtu na nusu bwana. Hakuna ngozi nyeusi sio jua mpira, ni uongo. All in all, acha tuone dakika 90 zinazoenda kuamuliwa Morocco.
Unaona wakitinga nusu fainali kwa hii aggregate ambayo wanayo hivi sasa.
Kwa asilimia 10.7. Tunafanya approximation ya asilimia 11 tu.
Simba na 11.
Ana asilimia 11 kwa sababu kwa nini Wydad na hapa? Ukiangalia atmosphere ya mashabiki ya Wydad leo wametuonyesha tu starter, walikuwa wanawasha zile smoke fire, moshi ukatoka mpaka maaskari wameenda, huwezi kuwadhibiti. Kwa hiyo ile ni mara sita the way wanavyoshangilia kwao. Atmosphere labda ya mashabiki itabeba, pia hali ya hewa leo imeshindwa kuwafanya Wydad kuperform mpira wao. Kila mtu kaona hicho kitu. Akikutana na mpira anakutana na utelezi. Kwa hiyo mimi asilimia 11 tu ndo naweza ngampa Simba kuperform. The rest nampa Wydad.
Mnashuka dimbani sasa, zamu yenu wananchi kuipeperusha bendera kule Uyo Nigeria. Tueleze huko nini mnakwenda kufanya? Mlifungwa pale, hatuchezi, tunasusa.
Ile mechi ina vitu ambavyo vinajulikana, viko wazi. Kuna ITC za wachezaji zilikuwa hazijakamilika. Masaa 4 kabla mechi wakatuletea majibu ya COVID test. Baadhi ya wachezaji wetu wakawa na COVID, kwa hiyo mechi hatuwezi kuiongelea. Tunaongelea mechi ambayo tunaenda kuiface kesho. Inshallah palipo majaliwa tunaweza tuka draw au tukashinda. Huyo Rivers tunayemwongelea ni Rivers ambaye alimpiga Wydad 2-1 akiwa kwake. Kwa hiyo sio opponent mrahisi kama watu wanavyomdhania. All in all, wacha tuone dakika 90 zitakapoamuliwa kule Nigeria, tutakuja kumaliza mechi kwa Mkapa.
Ni mechi ngumu kule Nigeria, uwanja wa ugenini, japo mna rekodi nzuri kwenye group stage, mlifunga dhidi ya TP Mazembe na sare dhidi ya Bamako.
Ni siwezi kusema ni mchezo mrahisi kwetu, ni uongo. Kwa sababu mwenyeji alipokuwa kwake ana silaha nyingi, ana uzoefu na uwanja ambao uko pale, ana uzoefu na atmosphere, hali ya hewa pia anaijua. Kwa sababu ukiangalia Yanga imeenda kule na siku mbili, huwezi kuniambia inaweza ikaadapt kila kitu, kuzoea mazingira ya uwanja, kuzoea na mazingira labda hali ya hewa ni uongo. Na ukiangalia leo Yanga ndio wamefanya final touch ya mazoezi. Kwa hiyo acha tuone dakika 90 zinaweza kuamuaje, lakini niwatoe tu fikra potofu kwa baadhi ya mashabiki wanaoenda kuwabeza Rivers. Rivers sio opponent mrahisi, narudia, Rivers sio opponent mrahisi kama tunavyomdhania.
Lakini viongozi walifurahia baadhi.
Walifurahia kwa sababu kama nilivyosema kwamba mwanzoni walitutoa, lakini pia kulikuwa na figisu nyingi. Kwa hiyo huenda viongozi wetu na baadhi ya mashabiki wanabeba hiyo dhana kwamba Rivers ni mwepesi kutokana na ile dhana ITC za wachezaji kuchelewa na COVID test kuja baada ya masaa 4 kabla game, ndio maana alishangilia. Lakini for my side, Rivers haiwezi kuwa opponent mrahisi hata siku moja. Mpira uongelewi mdomoni, mpira unachezwa dakika 90. Kama leo ingekuwa mpira ni mdomoni, basi Simba alikuwa tayari kashakufa. Lakini dakika 90 zimeamua Wydad kufungwa dhidi ya Simba. Kwa hiyo kesho inshallah dakika 90 zitakuja kusema ukweli. Ila for my side, na wish hiyo mechi nisiangalie.
Ulale.
Nipigiwe tu simu Kenny.
Mzee wa saluti akupigie simu. Mzee wa saluti utampigia, anasema hivi kwamba anatamani mechi yake dhidi ya Rivers alale apigiwe tu simu.
Ah, semaje? Yes.
Kelvin, limetokea hili, uko tayari kumpigia simu kumpa matokeo?
Kwanza mimi naanza, mimi naomba wiki ijayo tukutane airport pale tukiwa pamoja tunaisubiria timu yetu kuipokea ikiwa imeweka historia ya kuingia nusu fainali.
Zai narudia. Mechi ya leo ilipaswa mnyama aimalize akiwa hapa kwake. Nimesema wamekosa zaidi ya nafasi clear tatu wamezikosa. Na hiyo shot on target ambayo ni moja ilikuwa ni nafasi nne, walitakiwa malize mechi hapa. Mwarabu ana uzoefu wa kupoteza muda akiwa ugenini. Mwarabu ni mkali sana, ananyanyua mapembe akiwa kwake.
Kwanza, Simba sio wageni katika ule uwanja. Simba sio wageni katika atmosphere ya mashabiki. Hicho naweza ngasema wana uzoefu na hicho kitu. Kwa hiyo, lakini from my side, narudia, nampa Simba 11% tu kufuzu kwenda nusu finali.
Umesikia? Umesikia?
Yaani sisi, mimi nina 70, yeye ana 11.
11.
Hiyo rate ameitoa wapi kwa mfano yeye anacheza na Rivers.
Kwa nini 11?
Rivers ipo Nigeria. Ni Simba Sports Club pekee ndio ambayo imeitoa timu kutoka Nigeria. Hakuna timu yoyote hapa Afrika Mashariki na Kati ambayo iliyoitoa timu kutoka Nigeria. Ni Simba tu iliyomtoa Plateau. Yeye
Mimi kama Kelin
Kelly anaweka ahadi.
sijabisha.
ndio.
Nimesema katika machaguzi yangu nina machaguzi mawili ya Yanga kesho, either to draw au tutoke jasho la damu tushinde.
Au ufungwe. Ufungwe.
Kufungwa kwangu sijaipa asilimia kubwa sana. Though wako nyumbani.
Basi upate unachostahili. Kumalizia hapo.
Ya, tupate walichostahili kama Wydad alivyopata leo na Simba alivyopata anachostahili hicho kimoja.
Kufungwa kama Wydad ina maana kama kufungwa yani.
Umeelewa? Hapana, nimesema kama Wydad walivyopata walichostahili leo kwa kufungwa.
Si ndio kufungwa?
Shida mzee wa saluti ni mtu wa Kigoma. Ukibishana na mzee wa saluti nitasahau kuongea mambo muhimu. Siwezi kubishana.
Unamwambiaje mzee wa saluti kuhusiana na Wydad kule Morocco?
Ninasema mbele ya Ayoma. Uifie, najua ni shabiki wa mpira kwa sababu ushaolewa umepigwa full stop. Najua kuja uwanjani ni ngumu sana. Simba akimfunga Wydad.
Sio kumfunga, kumtoa.
Akimfunga.
Kumbe kumfunga.
Unaweza ukamfunga, nisikilize, unaweza ukamfunga akakupiga 3-1 na usumemfunga moja.
Nikitoa kule nimefuzu. Kwa hiyo nikipata goli
3-1 hujamfunga hicho kimoja, sio umemfunga. Nasema Simba akimtoa Wydad.
Aha, ndio nilikuwa nataka hilo, kumtoa. Maana haya mashindano yanaenda kisheria.
Akimtoa Wydad nanunua abaya la wifi. Maana najua hajamnunulia abaya hivi.
Kapata hii.
Hajamnunulia picha, tumeona zile jalabibu tu.
Astaghfirullah.
Abaya linafanana ushungi bwana.
Astaghfirullah.
Abaya na Jalbibi. Kuna abaya na Jalbibi jamani.
Sija.
Mimi nasemaje? Picha ni kwamba tu status imetoka ile ni jalbibi.
Ile ni nini?
Kwa sababu huwezi ukavaa chini gold na black juu uvae orange, uongo bwana. Namnunulia wifi abaya la kuswalia Idi kubwa.
Hakuona.
Full set ya abaya na nitamfanyia free makeup pamoja na hina.
Umeona? Umesikia?
Kwanza wifi yake waga hataki mambo ya makeup, ni mzuri mwenyewe, style.
Nitafanya hina. Hina kwa mwanamke wa Kiislamu ni suna.
Jamani, naomba hii Ayoma muhifadhi hiyo clip.
Hii inahifadhiwa.
Kwa sababu mimi situation yangu ni kila Idi familia yangu ninunulie nguo mpya. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu tayari ameshajileta mwenyewe, kwa sababu najua tayari hiyo budget nimeshainawa.
Nimekupunguzia bajeti.
Kule namtoa.
Unamtoa, wanatinga finali.
Yani namtoa
Nilimuuliza.
Leo nilimuuliza mzee wa saluti, nilimweka status.
kisheria kinini. Saluti zitapigwa, mbaga zitapigwa.
Saluti zitapigwa, akanambiaje? Akanambia usijikombe kwangu eti nikupe mwaliko kwa Mkapa. Akasahau kwamba mimi ni mwana spoti.
Utakuja tu. Wewe unamwambiaje kesho una mchezo wao sasa dhidi ya Rivers?
Nitakuja tu.
Rekodi haimbebi. Ni Simba Sports Club pekee ndio uwanja wa Nigeria ndio imeshapata ushindi kumfunga Plateau peke yake. Lakini hiyo haimati kwamba ndio tunasema katika mpira ndio mechi imeisha. Hapana. Mimi ninachomwambia mtani wangu, upate unachostahili basi.
Na mimi inshallah dua zetu zinaendelea kupigwa. Tumeswali swala ya Idi juzi na leo, jana na leo, kwamba Mwenyezi Mungu dua ya mnyonge siku zote anaisikiliza, lakini dua ya mzinzi na muongo, mzinifu hazifiki.
Afu hujaolewa wewe.
Siwezi kwanza swala la kuolewa achana nalo. Wifi yetu alikuwa shabiki wa mpira, leo kaolewa yuko wapi?
Ukiolewa unapunguza ushawishi.
Acha.
Olewa.
Unajua kuna waandishi wa habari wako tu kwa ajili ya kupata mishahara. Kwa swala la kutuambia tu ukiolewa unapunguza ushawishi ni upuuzi. Yaani asirudie. Mimi naogopa hicho kitu cha kuolewa kwa sababu sitakuwa nakuja uwanjani.
Utaondoka huku.
No, uolewe upate utulivu.
Hapana, utu na utulivu na upata kwa baba yangu na mama yangu.
Hata kuacha kuja uwanjani. Si ndio?
Hicho swala la kuolewa, kudra za Mwenyezi Mungu akizileta tutazipokea, lakini swala la utu na utulivu, babu we
Kwa hiyo shemeji unamwambia kwamba uwanjani utakuja hata akikuoa.
ajipange. Ajipange.
Ila all in all, mimi Wydad Casablanca tayari shughuli yake imeisha.
Anaweza akawa anakula kiporo, napika chakula asubuhi anakula usiku.
Unajua formation Robertinho anachezaga 4-2-3-1. Kule sichezi hivyo. 9-1 nimemaliza, nashikilia bomba.
Nikukumbushe katika mashabiki walipiga kelele kwa nini Robertinho kamfanyia sabu Chama. Mzee wa saluti alipiga
Huyu.
No, kupitia Ayoma nadhani No, kupitia Ayoma kabisa.
kelele. Akumbuke! Akumbuke!
Mimi nikawa naambia hivi, we have to respect professionalism. Ndo neno langu lolote.
Hakuna mtu anaweza kaja media akasema kile cha rohoni.
No, mimi ndo nilivyo sasa mimi.
Bana je?
Simba wamshukuru Robertinho. Robertinho bana ni kocha ambaye lazima sasa hivi ukitaja katika makocha bora,
Kocha wako alisema Robertinho Mourinho akajikosea, yani aliona kabisa nimepambana na Mourinho hapa.
mfupa una ulimi hivyo, yani mfupa una ulimi.
Ah.
Kwa hiyo katika makocha ambao wanatakiwa Simba wa absolute ni Robertinho.
Yes.
Robertinho amekuja kuincrease vitu katika wachezaji, katika combination ya timu kaja kuincrease vitu. Akishindwa mtu kusema hivyo, ajui falsafa za mpira.
Ndio. Ndio maana nakupendaga dadangu, unajua mpira.
Mnatakiwa tena, mnatakiwa Simba, mnatakiwa mumtafutie Robertinho zawadi. Kibu Dennis ni kipenzi cha makocha wote wanaopita Simba, lakini hawakuwahi kumwamini. Ila Robertinho amekuja kuzalisha kitu kipya kwa Kibu Dennis. Kibu Dennis asipofunga atakupa kitu unachostahili. Ataonyesha nguvu zake katika backline au wingline. Zote zitakuwa ni dead backline na ni dead wingline. Ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanashindwa kuelewa, kitu ambacho kipo katika Kibu Dennis. Hivyo tu Robertinho aendelee kumappreciate, lakini hawezi kuingia kwenye karatasi la Profesa Nabi.
Ye mwenyewe amesema, ye mwenyewe amemtaja Mourinho. Unakimbia eh?
Bana mimi niwashukuru sana.
Asante sana. Naomba tafadhali tafadhali tuonane airport hiyo kuipokea timu Simba Sports Club tukiwa na rekodi yetu mpya ya kuingia nusu finali. Tafadhali tukutane airport kuipokea timu ikiwa imefuzu nusu finali.
Wajitahidi katika ule wimbo Simba sijui tufanye
Naiona Simba hiyo nusu finali.
pale, waongezee, yani waandae mistari mapema. Sio makosa yetu, ni makosa ya Wydad. Kitakachomkuta asalale.
Mtoka.